Hapo hapo simama. Hayo ndo maisha unayoishi. Unamwambia nini mwanao?
Mwanangu namwambia mimi naishi maisha machafu magumu, kwa kuhusu nyumba imebomoka, mimi sina mtu wa kunisaidia huku.
Magumu. Ndiyo.
Mwanangu, unanifikiri vipi?
Amekutupa au?
Wamekutupa au nimekutupa mwanangu? Au mwanangu unataka niseme nini mwanangu? Ndio ujue kama mama anakasirika.
Ndiyo. Sawa sawa kabisa.
Unijui heri hata kufanyaje mwanangu wewe. Unapotaka unataka niseme nini mimi? Lakini mabalaa kama unayataka yako wewe mwenyewe, mimi sitoi neno baya. Kwa ubaya wako ikalana litakupata kwa Mungu, unalitoa mwenyewe kwa kunikataa mimi, kuniangalia.
Sawa kabisa. Kwa hiyo neno la
Kila ninapoumwa mwenzangu huji. Sasa hivi nitakuwa Gongo la Mboto kampa wako Mbaraka, utanipata habari, utakuja kunitizama huko huko. Bado rudi. Umekuja kwa Mbaraka, heri hukuja kwa Mbaraka basi.
Sawa, na hali ya nyumba ndo kama hivi unayoiona.
Nyumba chafu.
Kwa kweli hii unayotafuta ni balaa, kwa sababu bi mkubwa anaishi mazingira magumu kama unavyoyaona.
Magumu.
Nyumba imebomoka. Mimi ni mwandishi wa habari tu wa kujitegemea, na gari kama hilo linapita barazani kwake hapa. Sogea nyuma kidogo, lisije likakukumba tena ukatafuta balaa jingine. Mimi nitaenda kumuonyesha hii video. Manda, salamu hizi zinafika.
Zitafika.